So I hope mnaendelea vizuri. Naomba niongee na wadada kuwapa hiyo update ya video ya jana kwa ajili ya kusisitiza tu kwamba nilichokifanya jana nilikuwa nawaonyesha kwamba kuna mabosi huwa hawatumi dhamana ya, na kwa bahati mbaya sana attitude zao zinakuwa ni mbaya sana, hawaoni umuhimu wa kutuma, na utakapofanya kazi ukamaliza mkataba wako atasema alituma, kwa sababu alishamwambia dada alituma hiyo hela, kumbe hiyo hela kwetu haijafika. Na labda niendelee kusisitiza japo nasema na kila siku naendelea kusisitiza why dhamana. Dhamana ni kwa sababu ya kulinda mkataba wa dada, kwa sababu hawa wadada wana tendency ya kuto kumaliza mikataba baadhi yao, na kwa bahati mbaya huwezi kumjua mtu kwa kumwangalia usoni. Kwa hiyo kutokana na kupata hii changamoto mwanzoni, wakati tunaanza mradi wetu, wadada wana sign contract, tutakaa mwaka hawakai, wanaondoka, mabosi wanaona kama vile sisi tuna agenda ya game fulani tunacheza na wadada. Anasema madalali ndivyo walivyo hawa, yani anakuletea dada anamtoa, anakuletea dada akikaa kidogo anamtoa. So hizo ndio zilikuwa malalamiko mengi sana kwa wateja wetu. So tukaja na hii plani ya dhamana kwamba okay, dada ataweka mshahara wake wa kwanza, in case akimaliza mkataba atakuja kuchukua hela yake, na hiyo imetusaidia sana kuondoa hizo lawama, kwa sababu wadada wengi walio drop kabla hawajamaliza mikataba huwa tunawapatia replacement mabosi ambao wanakuwa au wadada wametoka makazini. Although changamoto za hapa na pale hazikosekani, kwa sababu hawa wadada kama nilivyosema, hatuna kiwanda cha kuwazalisha. Kwa hiyo inatokea kwamba wakati wa mchakato wa kufanya replacement unaweza ukachelewa, lakini haimaanishi kwamba hatutambui kwamba tuna replacement ya bosi. No, tunatambua na tunakuwa tuko kwenye mchakato wa kuendelea kumwandaa dada. Kumbuka tunaandaa dada kutokana na majukumu, tunaandaa dada kutokana na character, background, hivyo vyote kuhakikisha kwamba tunakuletea mtu ambaye ataweza kuja kuperform majukumu ambayo umetupatia. So hayo yote ni mchakato uwaga unachukua muda kidogo, kwa hiyo unaweza ukachelewa, lakini sio kwamba eti tunakuwaga tunaahidi tutakupa replacement ambapo alafu hatukupi, hapana. Lakini kwa wengine imetokea bosi ambaye hakutuma dhamana, hatuwezi kumpa dada, akiondoka hatuwezi kukupatia dada kwa sababu wewe hukufuata utaratibu wetu. Kwa hiyo uwaga mabosi ambao hawatumi dhamana, dada ikitokea akasumbua akaondoka kabla ya muda, sisi na wewe tunakuwa tumemalizana, hatuna replacement ambayo tutakufanyia wai, kwa sababu hukutaka kufuata utaratibu wetu. Kingine ndio hicho kwamba mabosi wengine baadhi wanaona kwamba kusoma mkataba it's a waste of time, yeah? Wanaona hawana time, mkataba wa dada wa kazi, yani for what, yeah, wasting my time, kwa sababu huwezi kuwa na mkataba ambao hujausoma seriously, yeah? Hicho kitu hakipo kabisa. Huwezi kuwa na contract ambayo hujaipitia, yani hiyo ni level ya juu ya kujiexpose, kuexpose yani dharau ama yani kitu ambacho mtu wa hivyo kufanya naye biashara, no please, kwa sababu mimi biashara ninayofanya ni ya kuwapa wadada tumetengeneza platform, tumecreate platform kwa uwezo wa akili na nguvu ambazo Mungu ametupa. Biashara yetu nambari moja ni Mungu ametupa hizi ideas. Hizi idea mimi sijui ni kwa namna gani nina yani kuna vitu navifanya najua this is God. Yani the way naweza kuwa na maono, najua huyo ni Mungu. Sijui ni kwa namna gani Mungu ananionyesha vitu au nawaza nifanye hiki, natakiwa kufanya hiki, natakiwa yani hizo vision, hizo ideas, that is God. Mimi kazi yangu kama mwanadamu ni kualign na neno la Mungu, kufuata mfumo wa kimungu ili kuzileta zile ideas ambazo Mungu ameweka ndani yangu kwenye ulimwengu huu sasa wa kuonekana. So moja ya idea ambayo Mungu ameweka ndani yangu ndio hiyo ya kuwapa ajira wadada ambao hawana kazi, kwa sababu na mimi Mungu amenipitisha hapo. Ya, kama Yusufu alivyopita kwenye kazi za utumwa, kazi za nyumbani, mimi Mungu amenipitisha kwenye kazi za nyumbani na najua ananipeleka kwenye hatima nzuri, hatima bora kama ambavyo neno lake linasema, ananiwazia yaliyo mema. Kabla sijazaliwa, sijawa tumboni kwa mamangu, Mungu alinifahamu. Kwa hiyo haya ninayoyafanya manake alishayapanga. Mimi kazi yangu sasa hivi ni kuexecute tu, kufanyia kazi, yani yale maono na mawazo ambayo tayari Mungu alisha panga kwa ajili yangu. Mimi shughuli kubwa nilionayo, yeye ananiletea kwenye mind, ananiletea kwenye vision. Mimi sasa nikishaona ndio nafanya mchakato wa kuyaleta kwenye uhalisia, kuyapa uhai ili yaweze kuonekana, kama nilivyoweza kucreate hii Wadada Center. Ya, ina maana Wadada Center it's a good idea kwamba nilivyopita kwenye kazi za ndani nikapata challenges, nikajua how it is work na nini, and then Mungu akanipa maono kwamba unaweza ukaanzisha kitu ambacho sasa kitawapa wengi zaidi fursa, wakapita wakaenda kufanya kazi na wao wakapata mitaji na wakatengeneza maisha yao. Lakini again Mungu akaweka kwamba kuna family need ziko hapa ya kuna household au nyumba za watu ambazo wako in need, wanahitaji sana watu ambao ni trustworthy, watu ambao ni waaminifu, waadilifu, watu ambao wana maadili chanya. Kama unavyonisikia kila siku naozungumzia masuala ya maadili chanya, masuala ya malezi chanya, masuala ya kuhakikisha kwamba hawa wadada wanakuja kufanyika baraka. Hizo zote ni vitu vinavyo align na neno la Mungu. So that is my assignment, hiyo ni calling yangu. So kama hicho ndio kitu ambacho Mungu amenipa kukifanya, maana yake sasa pande zote inabidi kila mtu afanye wajibu wake. Dada hakikisha anaenda kufanya kazi zake vizuri na kwa muda tuliokubaliana. Ndio maana tukaweka mkataba ni 1 year. Hatumlazimishi dada, kama anakubali 1 year, akidrop katikati inabidi apate penalty. Penalty ni mshahara wake wa kwanza ili bosi wake aweze kufidiwa dada mwingine. Ndio hukumu ya haki. Lakini na bosi pia lazima afuate huu mkataba, utaratibu. Unataka kupata huduma kwetu, upate wadada waaminifu watakaofanyika baraka kwenye familia yako, watakaoweza kutoa malezi chanya, kitu ambacho ndio tunachokiombea, kitu ambacho ndio tunachokitrain. Muda wetu wote tumekaa hapa, that is what we are doing, kuhakikisha kwamba wadada tunawatransform waweze kujua nini maana ya kuja kufanya kazi, nini maana ya kuwa mwaminifu, nini maana ya kuwa mwadilifu, nini maana ya kuanzia kwenye hizi kazi za nyumbani. Hiyo yote energy tunayoitumia, nguvu tunayoitumia, hiyo ndio Mungu ametupa sisi kama kitu ambacho sasa kitafanyika baraka kwetu, lakini na baraka kwa wadada, baraka kwa family. Sasa kila mtu lazima asimame kwenye upande wake. Sasa inapotokea bosi, wewe unaona hela zako ni bora zaidi kuliko utu, bora zaidi kuliko assignment ambayo tunaifanya ambayo ina manufaa kwa familia yako, then wewe sio mtu ambaye unatufaa. Ya, ndio maana ukiangalia vizuri hiyo video yangu nikasema no, watu kama hawa hatuhitaji kuwahudumia kwa sababu ni watu ambao wanaweka pesa juu kuliko utu, juu kuliko assignment ambayo inafanyika, yani that vision ambayo vision kubwa ya mradi wetu ni wadada waje watoe huduma bora kwenye familia zenu, kulea watoto wenu vizuri kwa kutumia kanuni za kimungu, wawe na hofu ya Mungu, wasiwaabuse watoto. Imagine hivyo vitu ndio, hiyo ndio goal. So hela yako ikianza kuwa ndio goal, yani like unaona kwamba so yani it's just ni yani, unajua huyu bosi hata angetupigia simu akasema dada ameniambia ni si anadai ya kusoma mkataba, basi hata take time useme jamani, Wadada Center, dada ananiambia nitume mshahara wake. Why? Tungekwambia why, kwa sababu si hujasoma mkataba wetu, lakini wewe ulipuuzia. Hiyo ni dharau. It means kwamba we are doing nothing na bado una dada yetu. That is, hatuwezi kubuy that nonsense. Huo upumbavu hapana. Mwisho yani ni kudeal na watu ambao tuko kwenye ufalme mbili tofauti. Sisi pia tunatamani tudeal na watu ambao wana align na ufalme wa Mungu, wana align na neno la Mungu, tunaongea language moja, tunaongea lugha moja, kwamba jamani, kama utaratibu tumeuweka ni huu na wewe umeusoma na umeuridhia, basi ufuate. Lakini utakapoanza kuona kwamba dada wa kazi za nyumbani hana maana yoyote, wakati wewe unaye nyumbani na unamtegemea na umemchukua hapa na kwa kuridhia kusaini mkataba wetu alafu haufuati, what is the point? Lakini huyo dada atakapoondoka, wewe ni wa kwanza kwenda mtandaoni na kuita watu matapeli na kuanza kuandika ujinga ujinga na kuanza kufokafoka vitu vya kipumbavu, wakati upande mwingine you are not paying attention ya vitu ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo nitoe tu tahadhari sasa kwa wadada kwamba jamani, mnaodai dhamana, kama tulivyowaambia, kama bosi wako hajatuma dhamana, kama pesa hatujaiona, hakuna hela ambayo tunaweza kukupatia. Lakini mabosi, why tunadai hizi dhamana? Kwa sababu ya ulinzi wa mkataba. Hawa wadada baadhi yao ni watu ambao wanakuaga hawasemi ukweli. Kwa anakuja anasema nitakaa mwaka, akikaa miezi miwili mitatu anaondoka. Na sisi tunataka tuwe accountable. Kama tumekwambia ni mwaka, basi tunataka kustick kwenye mwaka. Hiyo ndio hukumu ya haki. Kwa hiyo na huyu dada ili asitudanganye, ili sasa tusiendelee na wale wadada ambao ni waongo, moja ya plani ambayo tumeiweka ni hiyo kwamba tutakaa na mshahara wako wa kwanza kama kweli wewe unakaa mwaka. Na wapo wadada wengi wanamaliza mikataba, na kwenye interview zangu nazofanya nao mnaona. So I hope kwamba kwenye hii video utakuwa umepata uelewa wa jinsi mradi wetu unavyokwenda, na nisisitize tu kwamba tunataka kufanya kazi na wale ambao wanaelewa taratibu zetu na wako tayari kuzifuata.